Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kupata tena salati aljumaa, likiwa ni jumaa la kwanza katika mwezi wa Safar. Tumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukinge kutokamana na kila maovu na turuzuku kila lilokuwa la khairi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Katika jumaa lililopita tulizungumzia janga la njaa na tukaelezea neema ya chakula ambayo ametukirimu nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala na uzito wa swala la njaa, na tukadokeza vipi ndugu zetu wa Gaza wanazuiwa kutokamana na haki kama hii ambayo kwamba ni haki ya kibinadamu kwa sababu za kisiasa. Kwa sababu muda hukutosha na nukta hatukumaliza, tukapendelea tuendeleze katika jumaa la leo, na inwani ya khutba yetu leo ni silaha ya njaa. Tuko pale pale kwenye njaa, lakini kabla tuanze, ningeomba wale ambao kwamba wamekaa nyuma wajaze hizi nafasi za mbele, ili ndugu zetu watakaokuja wasipate dhambi ya kuruka watu mabega. Kila ambapo unaona kuna nafasi, mfadlik pajaze. Ahibati fillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa vijiji wangemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, lafatahna alayhim, tungewafungulia barakat, baraka minas samai, kutoka mbinguni, wal ard, na kutoka ardhini. Wangepata baraka, wakapata riziki, wakapata khairati mbalimbali zenye kuwatosheleza katika kila nyanja. Lakini la kusikitisha lilotoka kwao, walakin kadhabu, walimkadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawakumwamini. Baada ya takdhib wakapatwa na ibtila, wakaonjwa mtihani kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana mitihani mbalimbali anaonja nao wanadamu, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashir as-sabirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawaonja kwa kitu katika khauf, bishai, kiasi tu katika hofu. Kitu cha kwanza kaanza nacho, kisha akatuambia wal juu, na njaa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat, na mapungufu katika mali, nafsi na matunda. Kisha akamalizia wabashir as-sabirin, wape bishara wale wenye kusubiri. Kwa hivyo kunapopatikana mapungufu katika imani na takwa, inapelekea milango kufungika ya mbingu na ardhi, kuwa na mapungufu ya baraka na riziki katika huu ulimwengu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuonja kidogo ili kurudisha. Siku zote ibtila, unapoonjwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala utaona la'allahum yarji'un, huenda wakarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini na wakamwabudu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia Atawaonje, na katika vitu ambavyo kwamba ataonja navyo jua, njaa. Lakini wabashiri sabirin, wape bishara njema wenye kusubiri, ambao kwamba ataweza kuhimili ile njaa, ingawa ni zito, si jambo dogo. Hii inakuwa ni ukuba kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kunapopatikana upungufu wa imani na takwa. Lakini kuna ile ambayo kwamba inakuwa ni mkono wa wanadamu, na ndio tunaizungumzia hapa. Sio kuwa hakuna khairati, zipo, vyakula vipo, lakini kuna mkono wa mwanadamu umezuia. Hii ndio inajulikana kama silah alju, silaha ya njaa, ama wanaita kwa jina lingine food weapon. Na wala haikuanza leo Gaza, ipo miaka mingi sana, na tarehe inatueleza kwa mwaka 1845 Ireland walizuiwa na chakula kutokamana na serikali ya Uingereza, wakafariki watu milioni 1. Kwa hiyo sehemu moja watu milioni 1. Kabla yake vile vile India walianguka watu milioni 3 kwa kuzuiwa chakula pia na huyo huyo Mwingereza. Wakati wa vita vya dunia vya pili, Second World War, wanaojulikana kama An-Naziyuna, Nazis, walizunguka mji wa Leningrad kwa muda wa siku 872. Pia wakawanyima watu kutokana na chakula, wakafariki watu 1,200,000. Kwa hivyo hii ni bid'atun qadimatun haditha, halikuanza leo ile, lipo siku nyingi, na tuliashiria katika khutba iliyopita kule kipindi cha sera wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama, miaka mitatu watu vile vile walinyimwa kutokamana na chakula mpaka wakala majani ya nyasi. Lakini la kushangaza ni kuwa washirikina wa Kikureshi walikuwa wana dhamiri na utu kuliko hata baadhi ya watu walioko katika ulimwengu wetu wa sasa. Kwa nini nasema hivi? Leo picha na video ziko wazi wazi, kijana anatoka anakwenda kutafuta mkate, kipande cha mkate tu awaletee ndugu zake, harudi tena. Anatoka baba akiwa amebeba katika shingo yake hamu ya kuwaletea chakula watoto wake, anarudishwa akiwa amebebwa katika mabega, amefariki. Anatoka mama kwa sababu kifua kimekauka, hapati chakula, hana maziwa ya kumnyonyesha mtoto wake mchanga, anatoka kwenda kumtafutia maziwa mtoto kama yule, haonekani tena, hajulikani amepotelea wapi. Yani hata huruma kwa wale watoto wachanga, kwa ulimwengu huu wa kinafiki unaodai haki mpaka za hayawani, ati mtu anashughulishwa na mnyama aliyegongwa na gari Paris, dunia nzima izungumze, lakini wanadamu wanakufa, watoto wanakonda mpaka mifupa inaonekana, vitoto vichanga vinakufa kwa kukosa maziwa, na amesimama boda, ulimwengu upo kimya. Wakati wa Sayyidina Salahuddin al-Ayyubi pande za Sham, kulipokuwa kumeingia majaa, kuna ukame uliingia. Katika athari za ukame kama ule, ikawa mamama wenye watoto wachanga hawana maziwa katika vifua vyao ya kuwanyonyesha. Alichokifanya Salahuddin al-Ayyubi, aliweka wakfu wa maziwa, na hili ni moja katika vilioandikwa katika tarehe, havijapatikana mfano wake. Katika kalaa yake, katika ngome yake, akatoa mifereji ya maziwa Salahuddin. Mamama wenye watoto wachanga wanakuja wanateka maziwa kwenda kunyonyesha watoto wao. Msikia wapi wewe? Mifereji ya maji yapo, lakini ushasikia mifereji ya maziwa? Lakini imepatikana hili katika tarehe, kwa sababu anajua thamani ya mwanadamu, anajua uchungu wa njaa, na haswa unapompata mtoto mdogo. Mkubwa anaweza kuvumilia, lakini mtoto kama yule mchanga.
Na hii ni ruha ambayo kwamba ipo kwa waumini kwa miaka yote hiyo. Wakati wa Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, al-Khalifa ar-Rashida, alipokuwa amemaliza mafukara wote, amewatimizia haja zao, hakuna mwenye njaa katika wanadamu, aliwaambia watu, unthuru alqamha fawqa ru'usi aljibal, mimineni, mwageni ngano juu ya vichwa vya majabali, kwenye vilele vya majabali kule. Kwa nini ya Amir al-Mu'minin? Asema hatta la yuqal, mpaka kusija kukasemwa jaa ta'irun fi biladi almuslimin, amepatwa na njaa ndege katika mji wa Uislamu. Anajali ndege, isije ikatoka lugha huko nje kuwa katika miji ya Waislamu ndege amepatwa na njaa akakosa chakula, wapelekeni chakula. Hii ndio takafa ama thakafa tulirithishwa. Ukienda Egypt, Cairo pale katika Masjidul Azhar kuna Masjid Ahmad Bek Abu Dahab ubavuni mwake, katika auqaf zake umeandika so kuwa percentage fulani katika auqaf itumike kununua chakula, wawekewe ndege juu hapa, yani akija njiwa nani apate chakula cha kukila. Hivi unadhani jamii iliyojali ndege itakuwa imekosa kumjali mwanadamu? La kusikitisha ni kuwa leo ulimwenguni kiwango cha ngano kinachovunwa hakipungui tani milioni 700. Hizi zinatosheleza watu wote ulimwenguni na ziada. Tani milioni 700, na bado kuna baki mamilioni mwa matani baada ya kutosheleza watu wote walioko ulimwenguni. Lakini katika kila watu wanane duniani kuna mtu mmoja analala njaa. Yani watu milioni 800 katika huu ulimwengu wanalala na njaa, na kuna chakula cha kutosheleza. Lakini tuliashiria katika hotuba iliyopita, kuna makampuni ama kuna watu wanamwaga matani kwa matani ya ngano katika bahari kusudi, kwa sababu ni silaha inatumika, wanaita silahul akhdar, green weapon, silaha ya kijani. Nini maana ya silaha ya kijani? Katika miaka 60 karne iliyopita, Rais wa Amerika, baada ya kuwa kumetoka visima vingi vya petroli Afrika, Mashariki ya Kati, Middle East, Rais wa Amerika akasema silaha ya kuweza kupambana na hili ama kuweza kuimiliki hii petroli ni asilahul akhdar, hii silaha ya kijani. Silaha ya kijani nini? Ngano. Na tukisema ngano tunamaanisha chakula kwa ujumla, kwa sababu mchele utaingia hapo, kama ni mahindi yataingia, lakini zaidi ngano ndio yenye kutumika. Akaamrisha mamilioni kwa mabilioni ya hectares yalimwe ngano. Tujiulize tu mimi na wewe, na pengine wengine wetu hatufahamu ama tufuatilii, lakini waulize ambao kwamba wanajihusisha na swala hili la usagaji wa ngano, ni kiwango gani cha ngano ambacho kwamba sisi wa Kenya tunavuna? Utashangaa ukijua zaidi ya 70% ngano inakuja kutoka nje. Mtu atumane meli kutoka sijui Mexico, Brazil, Russia, sijui Amerika. Na tuna ardhi ya kutosha ambayo kwamba ni yenye rutuba ya kutosha ambayo kwamba inaweza kutosheleza. Kosa liko wapi? Kwa nini iwe hatuna kiwango cha kututosheleza sisi? Utashangaa ukisikia kuna vitunguu vinaletwa kutoka Egypt. Ukisikia sukari inaletwa kutoka Masri, inakuja kwetu hapa. Masri ardhi yake ambayo kwamba inasilihi kwa ziraa, kwa ukulima ni 3%, haivuki 5. Wengine wasema 4, wengine wasema mpaka 5. Fanya hiyo maximum 5%. Kulobaki kote ni desert, jangwa. Lakini yule anayemiliki 3% tu katika ardhi yake inausilihi kwa kulima, analisha watu zaidi ya milioni 1 wa kwao, kisha anatoa na nje mpaka sisi tulioko huku tunakuja kutulisha. Kisha tujiulize na sisi ardhi yetu sisi ya Kenya ni kiwango gani ambacho kwamba cha silihi kwa ukulima? Ilikuwa iwe kinyume, ni sisi tuwapelekee, sio wao watuletee. Lakini swala hapa ambalo kwamba ni muhimu kila mmoja ajiulize, tatizo liko wapi? Ikiwa imefikia kiwango kama hichi, dola kubwa inazingatia kuwa ngano ni silaha, na sote pengine twajua ama tutakuja kujua zaidi kwa mbele kuwa vita vikubwa ulimwenguni saizi ni viwili, vita vya maji na vita vya food security. Ndio vita vikubwa zaidi, sio vita vya manyuklia wala silaha. Leo ukisikia watu watishiana maisha huku Ethiopia sijui na Egypt kwa sababu ya Saddu Nahdha amezuia maji ya Nile, watu wako tayari mpaka kutoa majeshi kwenda kupigana. Kwa nini kutumika silaha? Kwa sababu maji. Wako tayari kupigana. Na vile vile vita vya chakula huku mbele tutaviona zaidi, na itatumika silaha hii kubwa katika tajwii, kuweka watu njaa, na mbaya zaidi katika kuwapiganisha. Tumesema ni silaha ya kitambo, eh? Wanafiki wa zama zile za Mtume walisema la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadu, msiwape hao walio kwa Mtume, waliomzunguka Mtume mpaka wamuondokee. Yani mtu akiwa na lengo lake ataka watu wasimzunguke Rasul, waekwe njaa, wasipewe, wapate kuondoka. Kwa hivyo kuna ahdaf za kisiasa ambazo kwamba zinatimizwa kwa kupitia nini? Infaq, kwa kupitia chakula, kwa kupitia tajwid ambayo kwamba inapelekea katika tarkia. Na ndio maana ukirudi ukimsoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizungumzia hizi zama zetu ambazo kwamba tuishi ndani yake, zama za fitna, zama ambazo kwamba kutakuwa na fitna kama kipande cha usiku. Nenda kamwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abu Bakra radiyallahu anhu wa ardah, afwan al-Imam at-Tabarani katika mu'jam yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kueleza fitna zote hizo, hadithi ndefu, kisha akatuambia faman kanat lahu ibilun falyarji am falyalhaq bi ibli, yule mwenye ngamia aende kwa ngamia wake. Waman kanat lahu ghanamun, yule ambaye kwamba ana mbuzi na kondoo, falyalhaq bi ghanami, aende kwa mbuzi wake. Waman kanat lahu ardun, na yule ambaye kwamba ana ardhi, falyalhaq bi ardhihi, aende kwa ardhi yake. Nini maana ya maneno? Katika kipindi ambacho kwamba twaishi sisi, tumeletewa mawazo kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi, ili utambulike wewe ni msomi umeendelea, ni wewe unakaa chini ya AC katika ofisi na mbele yako kuna kompyuta. Hizo ndo kazi za heshima, sio? Ni picha tumeletewa. Lakini yule anayekuletea hiyo picha, yeye ndo anayelima kukushinda. Yule wa ulimwengu wa kimagharibi anayekuletea hiyo picha, yeye analima kushinda. Leo unamuona mkulima anakwambia bana, hii tabu nimepitia mimi na baba zangu na babu zangu, sitaki wanangu wapitie kama hii. Waache wanangu ndio kasoma ingie ofisini. Waache waingie ofisini. AI ndio hii inakuja kupokonya watu 40% ya kazi zao. Alafu watakula nini hawa watoto? Sasa wewe angalia mwenyewe, utachukua maneno ya nani? Maneno yaliyotoka katika vinywa vya watu ambao kwamba hawajui maslahi yako kutoka ulimwengu wa kimagharibi, ama yaliyotoka katika kinywa cha Rasulullah ambaye kwamba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume kwamba rudi katika ardhi yako, wewe unatoka katika ardhi yako. Katika hadithi nyingine atuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yushiku, inakaribia kufika zama, an yakuna khaira mali rajuli ghanamun, inakaribia kufika zama mali bora ya mtu yatakuwa ni wanyama, mifugo hiyo, mbuzi. Asema yatba'u bihi sa'fa aljibali wa mawatin alqatr, takwenda kule kwenye mashamba kule mbalimbali, kwenye majabali na katika sehemu zenye maji. Yani akishakuwa mbali kule ana maji yake, Sawa, ana ardhi yake anaweza kulima, ana mifugo wake, akitaka mayai ana kuku pale wanataga, akitaka maziwa anakamua, akitaka nyama anachinja anakula, ana yani vitu anavyovihitaji anavyo vote. Nani atakuhukumu wewe? Leo sisi tupandishiwa bei kila leo, sio? Katika unga, kwa sababu tunahukumiwa katika kile kinachokuja. Nani atakuhukumu ikiwa unajilisha wewe mwenyewe, unajitosheleza? Sheikh letu Mwenyezi Mungu amrahamu Al-Habib Abubakar Al-Adani asema siku moja akiwa katika safari, njiani akapambana na bwana mmoja mkulima. Sema katika mazungumzo akamuuliza, ikiwa nyinyi mna mifugo, mwalima na nini, kitu gani ambacho kihitajia sokoni wewe unachokwenda kukinunua sokoni? Akasema kibiriti kwa ajili ya kuwasha moto na sukari, vitu viwili peke yake. Mmoja katika mashaka zetu asema amealikwa breakfast na imeandaliwa, sio chakula kimoja viwili, yani vitu vimejaa, kama ni mayai, sijui kuna matunda, kuna mboga, kuna nini, vitu mbalimbali. Asema kisha mwenye nyumba alioalika katika ile boma aliyoko ndani yake akamwambia, alhamdulillah, hichi chote mnachokiona katika meza ni khairi ya nyumba hii, hakijatoka nje. Yani vyote valimo hapa, vyote vapandwa hapa hapa hapa. Yushiku an yakuna khaira mali rajuli ghanamun. Kwa hivyo kuna vita vikubwa vinakuja huko mbele vya tajwii, vya njaa, na tutakuja kukumbuka haya maneno katika siku zinazokuja. Kwa hivyo kila mmoja ajibidishe. Kwa yule ambaye kwamba tayari ana ardhi yake, ahakikishe ameanza mradi wa kulima, ameanza mradi wa kufuga. Huna uwezo, inshallah anza na kuku mmoja tu, lakini anza polepole, uwe na thaura hayawania na uwe na thaura nabatia, tharwa afwan hayawania na tharwa nabatia. Uhakikishe una mifugo, uhakikishe vile vile una ukulima ambao kwamba umejishughulisha nao. Huu ndo wasia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutia nguvu zaidi kule, ndio ikifika zama kama hizo, Mwenyezi Mungu asituoneshe, iwe tayari kuna sehemu ambayo kwamba unapata riziki yako ndani yake. Nimependa tu kukumbushana hili, kujua kama kuna silaha ambayo kwamba inatumika katika ulimwengu, ni silaha ya juu na lengo ni ikhda, ili upate kufuata manhaji ya watu, ili wapigie watu magoti, ili wanyenyekee, ili ufuate vile wanavyotaka. Hata kuweka njuna kwa sababu njana, kwa sababu unahitaji chakula, utafanya tu kile unachokitaka. Al-Imam Sha'rawi alikuwa akisema, na inasemekana maneno ya zamani ameyanukuu tu, sema man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, yule ambaye kwamba riziki yake haitotokamana na shoka lake, hatozungumza kutoka kwenye kichwa chake. Ikiwa riziki yako haitokamani na shoka lako, haitokamani na jembe lako, huu ni mfano tu, kifaa chochote kile ambacho kwamba ukitumia katika kutafuta riziki yako, ikiwa wasubiri unyoshewe mkono uletewe, asema lam yantiq min ra'sihi, hawezi kuzungumza kutoka kwa kichwa chake. Atazungumziwa, atapangiwa, atapelekeshwa kama anavyopelekeshwa wengine. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa anasisitiza sana swala la kujituma, swala la iktifa dhati, kujitosheleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kijana kwake amwambia, ya Rasulullah, nipatie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nenda katafute shoka. Amekwenda amekuja na chuma, lakini hakina mkono wake. Mtume anamtafutia mkono ule shoka, anamwambia nenda ukakate kuni ukauze. Ankwenda siku mbili tatu, akirudi mashallah yopendeza pendeza na wiri, ashakata kata kuni, ashauza, ashapata vipeni. Anamwambia alhamdulillah Rasulullah, nimefanya na nimepata faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawi wa hadithi asema fatahallala wajhu, uso wake ukawa na bashasha, uso wa Rasulullah ukawa na furaha. Nini kinachomfurahisha Mtume katika hali kama hiyo? Kumuona kijana wa Kiislamu anajitosheleza badala ya kuzunguka kuomba. Kumuona kijana wa Kiislamu amejituma, amekwenda kutafuta riziki yake kwa mikono yake. Lakini somo lingine ambalo kwamba tulipata katika hadithi hii ni kwa Rasulullah naye alitoa mchango wake kumwezesha yule. Kwa yule ambaye kwamba Anaweza kuwezesha vijana, akaleta barnamiji ya empowerment, akaweza kuwafungulia miradi inshallah midogo midogo, akaweza kuwawezesha katika kuwapa capital ya kufanya biashara zao, akawafunza, akawakuza katika njia mbalimbali za kujikuza, ajue atakuwa anafanya kitu ambacho kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akifanya ni sunna. Atakuwa amemwiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo, na atakuwa amefanya jambo la kheri sana, kwa sababu amesababisha mtu kupata tonge, si yeye peke yake na wale walioko nyuma yake, sawa ni wazee wake ama ni watoto wake ama familia yake kwa jumla. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.